So our partners, our followers, wale watu ambao mmekuwa mnatuma your tithes, your sacrifices, your offerings, nataka muone ile kazi nzuri Mungu amefanya na mjue tumefika wapi. Niwaelezee tu kiasi, it's good to update you tumefika wapi. So mnaona mjengo vile huko, mnaona vile, twende tu haraka haraka. Unaona vile mjengo huko, tumeweka plaster, tumeweka keys, very nice. Kila kitu tumeufanya kwa ustadi. I think unaona that is the main entrance ilitengenezwa kabisa. Unaona pale juu maofisi yetu ndio ile tumeezeka. Ni vizuri, hebu tuende pale chini kabla hatujaingia kanisani. Just look and see what the Lord has done. Beautiful flowers in the mountain. Mnaona our partners, God bless you so much. God bless you so much. Hakuna haja tu tuende. Naona mjengo very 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 nice pillars. Kila kitu tumeifanya kwa ustadi kabisa. Nataka tumwangalie, it's good to behold and see the beauty in the mountain. Nataka mwangalie, angalieni tu huko juu, waonyeshe ili waone. Our partners, a good job you have done. Kazi nzuri mumefanya. Angalieni sasa, waonyeshe vizuri. Mnaona kule juu maofisi ndio hiyo, tulikorogea hapa ya kwanza, tukakorogea ya pili na tukaenda tukaezeka. Sasa tunangojea madirisha kuweka huko, lakini huko juu yote, huko chini imewekwa yote, imeisha. Mnaona very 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 nice flowers. Then just the other day Mount Zion Emmanuel Prayer Center, mnaona vile mambo yalivyo. Tunamshukuru Mungu. My brothers and my sisters, according to the word of God in the book of Job, I think that is 6 ama that 7, inasema if they obey me they will spend the years in prosperity. Kwa hivyo ninasema tuendeleeni kumtii Bwana. So mnaona, nimeona tu niwaonyeshe wale ambao wengine nao mnaona madirisha ndio tumeweka, lakini hii ni makaton tumeweka kufunika kiasi. Tunahitaji vioo na vioo sasa hiyo nyumba yote round pamoja na kule juu. Nini quotation ya kwanza ilikuwa 96,000, lakini sasa tukiongeza na pale juu na zile zingine za juu niliambiwa ni 230,000. So God bless you wale ambao mnasikia hiyo tangazo, mnaona tumefanya hii kazi ya Mungu kwa ustadi wote. Hebu flash tena waone very good work ambayo Mungu amefanya. Njoo twende waone. Mnaona vile maua inakaa, mnaona vile maua inakaa. Tumepanda miti kila mahali kwenda hivyo. Kanisa ile ingine pande ile ingine ndio hii. Hii miti iko na, imagine, you can't imagine. Hii miti hapa iko na only 2 years. Hii miti iko na miaka 2 peke yake, mnaiona ikiwa kubwa hivyo, na tunamshukuru Mungu. Tuko na tangi ya maji ndio hii mnaiona. Mvua ikija tunaweka maji hapo. Mnaona vile mlima unakaa, and we are so thankful to God. Wacha tuingie ndani kiasi. Na njoo tuingie ndani, usikate hiyo. That is special dedication for our nini. Mnaona vile maua ndio hiyo. Tumepanda maua ya kila aina hapa katika mlima. Ni vizuri muone kile Bwana amefanya. Mnaona tu maua vile inakaa, very beautiful flowers. Uwanja unaenda mpaka huko mbele, almost 4 acres plus. See what the Lord has done. Nataka muangalia wa partners, kazi nzuri ambayo Bwana amefanya. Hiyo miti imejaa matunda kabisa. Sasa tuingie ndani, nataka tuingie ndani muone our partners. I think sasa mnaona hapa chini, hii ni slab tumeweka, iliwekwa tangia kanisa ikijengwa, lakini sasa tunataka tuweke floor ambapo tulipofanya quotation tuliambiwa ile taraso ndio nzuri na hata ndio durable na ndio iko a bit cheap kuliko tiles za kuweka hii nyumba yote. Tiles zote mpaka pale kwa maofisi Ilikuwa siko 670,000, lakini hii taraso tuliambiwa ni around 615. So Mungu na awabariki sana. Tumemaliza kwa hii mjengo na hii uwanja na kila kazi tumefanya, tumetumia more than 8 million Kenya shillings. Pesa ambazo tumepata kupitia sadaka, your tithes, your offerings, your sacrifices, na pia mimi ulima hufanya kazi na mikono yangu, hata mimi na kuanga mstari wa mbele kabisa kutoa ni kwa ajili ya hii kazi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana our partners. Tunaposonga mbele, tunataka sasa tumalizie hii mjengo, tuweke vioo, tuweke floor, tulete stima sasa. Saa hii maana kuna emergency project iliingilia katikati kiasi. Tunaendelea kukusanya pesa tununue vyombo za kuhubiri, maana nataka sasa nitoke nje on a daily basis ili nifue mioyo kwa ajili ya nafsi, amini, kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo wale ambao mnanisikiza, maybe hata uko na instruments, maybe hata uko hapa Kenya, maybe hata uko na uwezo, twende pale nikupeleke pale vyombo zinachukuliwa. We really need good instruments ili tutoke na niende nipeleke habari njema. Wale mko ng'ambo diaspora, ukisikia hii tangazo, kuna mambo ya floor, kuna mambo ya hii nyumba vile tunaendelea sawa, lakini mambo ya vyombo ni emergency. Hata ikifika saa hii mimi natoka nje, maana nikinyamaza ama kukinyamaza. Kuna wakati Yesu alikuja akaambia Herode, Yerusalemu hakuwezi kukakaa bila nabii wa ukweli wa Mungu. Na ndio maana unakuta ukisikiza maujumbe ya leo, kuna baadhi ya mambo ni uongo mtupu. Na wahubiri, kuna wale wahubiri tunaozoea ama tunaona huyu mtu ni kama atatuambia ukweli, lakini nimekuja kugundua watu wamebadilika sana, ama kama sio kubadilika, ile network walikuwa nayo ya Mungu imeharibika, imeisha, sababu ya zile zinafanyanga network za Mungu ziishe. So Mungu awabariki. Kila ujumbe uko na kikapu wetu wa kutoa sadaka, uko na paybill number na namba zangu za simu ziko pale, wale mko ng'ambo na hata wale mko hapo. Ukitaka account uandike check, tutakutumia. Thank you. God bless you. God do you well. Kenya will be preserved by God. Tuombee taifa letu, tuombee rais, tuombee mapenzi ya Mungu ikuja kutimia, tukiendelea kumwambia ukweli, lakini sio tu kusimama kidogo kidogo tunaanza kusema unajua ilienda kwa miaka miwili, only 2 years. In fact, wakati wa Zerubabeli, the Bible says, kwa miaka miwili Zerubabeli alikuwa ametumwa na Mungu akaregeshe hekalu ya Yerusalemu, na kukaingia opposition for 2 years, the Bible narrates, ile kazi haikuendelea. Lakini after that tunaona nabii Hagai anakuja tena na sijui Zakaria wanamwambia, that says the Lord, I mean the word of the Lord came to Zerubbabel the second time after the 2 years opposition ikaisha. Na mimi nasema hivi, ngojeni muone upinzani hata katika taifa la Kenya, upinzani wa mapenzi ya Mungu isitimie unakuja to an end, na upinzani unaopinga pia mapenzi ya Mungu maishani mwako, kwa familia yako, kwa huduma yako, kwa career yako, kwa biashara yako, unakuja kufika mwisho. Hata wale hamjaokoka na wasikianga ni kama hutaki Mungu, huo upinzani hicho kinazuia usimkubali Yesu. Hiyo kizuizi na hiyo upinzani uondoke katika jina la Yesu. Na ninafungua watu waokoke, ninafungua hiyo biashara zenu, ninafungua mapenzi ya Mungu. Wale ndoto zilizimwa, maono ilizimwa, matarajio ni kama isongi, ni kama matumaini inaenda ikididimia. Ninasema huo upinzani wa kuzimu ushindwe katika jina la Yesu, na Mungu awatende mema. We are praying for you. Shalom, shalom, shalom. God bless you.